Ni kwa ajili ya watakatifu wake Mungu waliowekewa ndani ya huduma ya kitume na kinabii, watumishi wa Mungu walioitwa kwa jina lake. Nikisema kwa habari ya wakati Mungu anasema, anamwambia Nuhu aweke viumbe wawili wawili kwenye safina, hakuna aliyejua ni kwa nini. Ni kwa nini asingesema watatu watatu? Mungu wa mbinguni ni mwaminifu sana. Ushukuriwe Baba wa mbinguni, asante kwa ajili ya wakati huu, wakati wa neno lililobeba ujumbe mzito kwa ajili ya watu wa Mungu, watumishi walioitwa kwa ajili ya kusudi la Bwana, mwanamke aliyeitwa kwa ajili ya kusudi la Bwana, mwanamume aliyeitwa kwa ajili ya kusudi la Bwana. Kipindi kilichopita nilizungumza kwa habari ya kwamba Mungu huzungumza na wanandoa katika wanandoa wawili, mwanandoa mmoja anakuwa na ujumbe wa Mungu na mwingine anaweza asijue mwenzake amebeba nini. Ashukuriwe Mungu amenipa huduma hii, neno la wakati lililobeba ujumbe wa watumishi wa Mungu, hasa wanawake. Watumishi wa Mungu, wanaume walioitwa na Mungu, hawana majaribu mazito kama ilivyo watumishi wa kike. Watumishi wanawake, wanandoa wanapita kwenye majaribu mazito sana, kwa sababu sio rahisi kueleweka kwamba wako sahihi wanapokuwa katika utaratibu wa kumtii Mungu. Neno la wakati siku ya leo, Mungu amenipa neno la Mungu katika neno lake katika kitabu cha Joshua mlango ule wa 2 mstari ule wa 8. Tunaona wakati mwanamke Rahabu ni mwanamke aliyebeba ujumbe mzito ambaye kwake tunaweza kupata tumaini la nguvu, kwa sababu ni mwanamke ambaye aliweza kuvaa ujasiri, akatendea kazi, akalitendea haki neno la wakati. Kwa wakati mfalme wa Jericho alipokuwa anamfuatilia, wakati walipotuma wale wapelelezi wawili wakaingia katika nyumba ya Rahabu mtumishi wa Mungu, roho ya mwenyeji ilipita katika nchi, wakaanza kumfuatilia Rahabu, wakasema wana mfalme wa Yeriko akatuma watu kumwambia Rahabu awatoe wale watu wawili. Hekima ya Mungu juu ya Rahabu. Rahabu kwa ujasiri alitoka na kuwapokea wale watu. Kwa ujasiri aliwaambia hakuna mtu ambaye anaingia ndani ya nyumba yangu leo. Kwa ujasiri Rahabu akawaambia, nendeni njia hiyo, mnaweza mkawaona. Rahabu ni mwanamke shujaa sana. Kwa leo anatufundisha, anatupa ujasiri, anatupa ujasiri leo kwamba mwanamke ambaye amesikia sauti ya Mungu, endelea kukaza mwendo, endelea kwenda na kutembea katika kuendelea kutunza kusudi la Mungu katika maisha yako. Rahabu ni mfano mzuri. Baada ya kuwa ya hekima yake aliweza kufukuza wale watu wakaenda zao. Rahabu akawarudia wale watu kabla hajalala, wale wapelelezi, akawaambia hofu ya Mungu imetuangukia leo, Mungu anaenda kuwapa nchi, anaenda kutupa nchi hii. Hakika Mungu anaenda kutupa nchi hii. Hakika Mungu anaenda kutupa nchi hii. Neno la wakati lilikaa juu ya neno la wakati lilikuwa juu ya Rahabu. Neno la wakati lilifanya kazi ndani ya Rahabu. Neno la wakati ndani ya Rahabu lilitenda kazi. Hekima ya Mungu ndani ya Rahabu ilitenda kazi, ilizaa matunda. Rahabu akasema, neno la Mungu likasema, linasema katika kitabu cha Joshua mlango wa 2 mstari ule wa 8, kipengele kidogo, kifungu kidogo. Rahabu akasema, wenyeji wa nchi wanaenda kuyeyuka, wenyeji wa nchi wanaenda kuyeyuka, wenyeji wa nchi wanaenda kuyeyuka. Mungu anaenda kutupa nchi, Mungu anaenda kutupa nchi, Mungu anaenda kutupa nchi, Mungu anaenda kutupa nchi. Roho ya wenyeji inaenda kuyeyuka, roho ya wenyeji inaenda kuyeyuka. Tunaweza kuona kinachotokea nyakati za leo, taabu ambazo wanapitia watumishi wa Mungu, hasa watumishi wanawake. Kinachowatesa ni roho ya wenyeji. Roho ya wenyeji inapingana na huduma ya Mungu. Roho ya wenyeji inapingana na huduma ya Mungu. Roho ya wenyeji inapingana na kusudi la Mungu. Roho ya wenyeji inapiga vita kusudi la Mungu wa mbinguni. Roho ya mwenyeji. Neno la wakati Mungu ameachilia kwa nyakati hizi, ihubiriwe injili ya kweli ya kutengeneza ndoa, ya kuponya ndoa, ya kuponya wanandoa, wanandoa wanaume watumishi wa Mungu, wanandoa wanaume wanawake watumishi wa Mungu, wanandoa wanawake watumishi wa Mungu, wanandoa wanawake watumishi wa Mungu, wanandoa wanaume watumishi wa Mungu. Neno la Mungu limekuja kuwafariji. Neno la Mungu limekuja leo, ni neno la wakati kuleta faraja kwa watakatifu wa Mungu, kwa watumishi walioitwa kwa kusudi lake, kwa watumishi wa Mungu, wanawake kwa waume. Mungu amekuja leo, anaponya ndoa zile zenye shida kwa ajili ya huduma ya Kristo, kwa ajili ya neno la Kristo, kwa ajili ya jina la Yesu, kwa ajili ya injili ya Kristo. Neno la wakati. Safari iliyopita nikasema kwamba mwanandoa mmoja anaweza akaisikia sauti ya Mungu, lakini mwenzake asiweze kuisikia vyema. Hilo ni fumbo kubwa lililoko katika ndoa kwa habari ya utumishi mwema wa kumtumikia Mungu wa mbinguni, kulitumikia kusudi la Mungu, kwa sababu roho za miungu zinashindana kupingana na kusudi la Bwana, zinashindana kupingana na kusudi la Bwana, zinapingana kushindana na kusudi la Bwana, zinapingana kupingana na kusudi la Bwana. Leo neno la wakati linakuja ili kuyeyusha roho ya mwenyeji katika nchi, ili kuyeyusha roho ya mwenyeji katika nchi, ili watakatifu watawale na kumiliki pamoja na Kristo, kwa sababu hiyo ni ahadi yake Bwana. Neno la Mungu linasema katika kitabu kile cha neno la Mungu linasema katika kitabu cha Isaya mlango wa 49 mstari ule wa 6, Mungu anasema kwamba ni neno dogo tu kwa wewe kuwa mtumishi wangu. Ni neno kidogo tu, ni neno dogo tu kwa wewe kuwa mtumishi wangu. Ni neno dogo tu kwa wewe kuwa mtumishi wangu. Ni neno dogo tu kuwa mtumishi wangu. Ni neno dogo tu wewe kuwa mtumishi wangu. Ni neno dogo sana kwa wewe kuwa mtumishi wangu. Ni neno dogo sana kwa wewe kuwa mtumishi wangu. Ni neno dogo sana kwa wewe kuwa mtumishi wangu.
Ni neno dogo sana kwa wewe kuwa mtumishi wangu. Ni neno dogo sana kwa wewe kuwa mtumishi wangu. Si kwa akili zetu, wala si kwa nguvu zetu, wala si kwa namna yoyote, bali ni katika Roho wa Bwana, ni katika nguvu za Mungu mwenyewe, ni katika Roho Mtakatifu, ni katika hekima ya Mungu, ni katika maarifa yake Mungu aliye juu akituwezesha. Anachotaka Mungu kwetu sisi ni tukubali neno lake. Mungu linasema ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. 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 Ukikubali na kutii. Neno la Bwana, neno la wakati lilivyofika nyumbani kwa Rahabu, njia za Rahabu zilifunguka. Rahabu alilitendea neno kazi. Rahabu alilitendea kazi neno lile lililofika nyumbani kwake kwa kupitia ujumbe wa wale watu wawili wapelelezi waliotumwa na Joshua kwenda kuipeleleza nchi ya Jericho. Na walipofika nyumbani kwa Rahabu, roho ya mwenyeji iliinuka kupingana na kusudi la Bwana. Roho ya mwenyeji iliinuka kupingana na kusudi la Bwana. Ni lazima leo tujue yale mazingira yaliyotuzunguka, mazingira yaliyozunguka mahali ulipo, ndugu yangu mtumishi wa Mungu, uwe mwanamke uwe mwanamume, hiyo ni roho ya mwenyeji. Roho ya mwenyeji lazima iyeyuke leo. Mahali ulipo mtumishi wa Mungu unayeniangalia, uwe mwanamke, unaweza ukawa umekuwa na msimamo wa kuisikiliza sauti ya Mungu, kwa sababu Mungu sio mtu wala si mwanadamu. Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu atajute. Mungu ni mwaminifu, ni wa rehema, neno lake ni hakika. Ukiendea njia ya Bwana kwa kweli na kwa hakika, ni lazima neno lake litasimama, neno lake litatimia, kwa sababu leo Mungu anasubiri mtu mmoja anayepokea neno la wakati na kulitendea kazi. Neno la wakati linalokuja kwa majira yake halipingwi na mwanadamu, halipingwi na mtu yeyote, kwa sababu ni neno la wakati linalotaka kuponya maisha yako, linalotaka kuponya maisha ya watu. Mungu anaachilia juu ya mtu mtumishi wake yeyote aliyepo katika nchi yoyote. Anaweza akawa Afrika, anaweza akawa mabara mengine ya mbali, lakini kwa kusudi kumleta tena ya Israeli, kwa kusudi kulikusanya taifa la Mungu, kwa kusudi kumleta Israeli tena, kumtoa kule alikotawanyikia na kumkusanya. Neno la Mungu linatembea duniani, linatafuta mtu anayelipokea na kulikubali. Huyo mtu anapokea na beba mzigo, lazima afikishe hilo neno liweze kuwafikia watu, liwaponye. Anapita kwenye ndoa, kwenye mashine ya kutengeneza kizazi, anapita kwenye ndoa, kwenye kiwanda cha kutengeneza watu. Na mahali hapo shetani amependa kupeleka kiti chake na kukiweka, kuhakikisha kwamba neno la Bwana halitasimama, kuhakikisha kwamba anaharibu uzao, kwa kuhakikisha kwamba anaharibu ndoa. Lakini sasa Bwana amewahurumia watakatifu, amelileta neno lake ili kufunua siri iliyofichwa ndani ya wanandoa, kwamba ndoa ni kila kitu. Ndoa ndiyo mahali ambapo Mungu ameweka kiti chake. Ndoa inaanza kwenye ulimwengu wa roho na hatimaye inatokea katika ulimwengu wa damu na nyama. Lakini chanzo cha ndoa ni Mungu mwenyewe katika ulimwengu wa roho.
Tukisoma kitabu cha Mwanzo, Mungu anasema, tukisoma kitabu cha Mwanzo, Mungu aliumba mwanamke na mwanamume. Mungu aliumba mwanamke na mwanamume katika ulimwengu wa roho, aliumba mwanamke na mwanamume. Neno la Mungu linatuambia hivyo. Uumbaji wa Mungu ulianza katika roho, na hatimaye akamfinyanga Adamu, akamuumba kwa mikono yake, na hatimaye akamtoa Eva katika ubavu wa Adamu. Lakini ilianza katika ulimwengu wa roho. Ndoa halisi iko katika ulimwengu wa roho. Ndio maana shetani anavuruga sana katika ulimwengu wa roho. Shetani anavuruga sana katika ulimwengu wa roho kuhakikisha kwamba ameharibu ndoa. Ukikuta wanandoa wanaopigana, wanaoshindana, walioshindwa kuishi pamoja, haijaanza katika damu na nyama, imeanza katika ulimwengu wa roho. Utakapouliza, ukiwaita, wanaweza wakakuambia ni nini kinachowatokeaga kwa habari ya mmoja mmoja, kwa kila mmoja kwa wakati wake. Ukimuuliza, kila mmoja atakwambia habari zake, na unaweza ukamjua ni yupi ambaye amebeba ujumbe wa Mungu. Kama pale Rahabu tunamwona anasema kwamba hofu ya Mungu imetuangukia, hofu ya Mungu imetuangukia. Hakusema hofu ya Mungu imeniangukia, hofu ya Mungu imetuangukia. Kwa manake Rahabu alikuwa jicho la Mungu kwa wale watu. Baada ya wale watu waliotumwa kuwachukua wale wapelelezi katika nyumba ya Rahabu, Rahabu aliwafukuza kwa akili wale watu, na baadaye kabla hawajalala wale watumishi wa Mungu wapelelezi wale, Rahabu aliwarudia, akapanda darini kule alikokuwa amewafunika na mabua, akawaambia hofu ya Mungu imetuangukia, hofu ya Mungu imetuangukia. Mungu anaenda kutupa hii nchi. Roho ya mwenyeji inaenda kuyeyuka, roho ya mwenyeji inaenda kuyeyuka. Neno la wakati ndani ya Rahabu lilitenda kazi. Roho ya hekima ilikuwa ndani ya Rahabu kwa sababu ya neno la wakati. Roho ya maarifa ilikuwa ndani ya Rahabu kwa sababu ya neno la wakati. Neno la ufahamu lilikuwa ndani ya Rahabu kwa sababu ya neno la wakati lilikuwa juu yake. Aliweza kuwatunza watu wa Mungu katika nyumba yake. Hekima ya ajabu. Rahabu mtumishi wa Bwana. Rahabu mtumishi wa Bwana aliweza kufanikisha kusudi la Mungu kwa 100%, wala haikupungua, na ikampa heshima sana katika ile nchi. Ikampa heshima sana kwa wale watu wa Mungu, ikampa heshima sana kwa wale watu wa Mungu, ikampa heshima sana kwa wale watu wa Mungu, ikampa heshima sana kwa wale watu wa Mungu. Ikawa ndio wakati wa kuinuliwa kwake, wakati wa kuinuliwa kwa Rahabu, kwa sababu alijua neno la wakati, alijua neno la wakati, alijua majira ya kuinuliwa kwake, alijua majira ya kuinuliwa kwake. Mwanamke anayepita kwenye jaribu la ndoa kwa sababu ya utumishi ambao Mungu ameweka ndani yake, jipe moyo kama Rahabu mwanamke yule. Jipe moyo kama Rahabu, vaa viatu kama Rahabu. Hata roho ya wenyeji ikainuka ikasema, wewe ni mzururaji, usijali, kwa sababu walisema Rahabu ni kahaba mkuu, Rahabu ni kahaba mkuu, Rahabu ni kahaba mkuu. Lakini angalia kitu alichokifanya Mungu ni hekima ya Mungu inayozidi akili zote na maarifa yote ya dunia hii. Hekima ya Mungu iliyo ya juu sana ndio iliyokaa na Rahabu, ndio iliyoonekana ikatenda kazi iliyoonekana, hata roho ya mwenyeji ikayeyuka katika ile nchi, na ile nchi Akachukuliwa na watu wa Mungu. Leo Mungu ameweka huduma ndani yako. Usiposimama ukajua majira ya kujiliwa kwako kwa neno la Mungu, inakuwa ngumu kutunza neno la Bwana, inakuwa ngumu kutunza muujiza wako, itakuwa ngumu kutunza muujiza wako. Utabaki kuombewa kila siku, kuwekewa mikono kichwani, kuombewa na kukemewa mapepo, lakini hujajua adui yako ni nani. Adui yako si ndugu yako, wala si mume wako, wala si mke wako. Adui yako ni shetani. Adui yako ni shetani. Adui yako ni shetani. Mungu ameleta neno la wakati kwa ajili ya kuwakomboa watakatifu wa Mungu, kwa ajili ya kuwainua watumishi wa Mungu ambao wamechoka wakilia machozi, wamechoka wakihuzunika, wamechoka wakidharaulika, wamechoka wakinenewa maneno mabaya. Sasa ni wakati wa kuinuliwa kwao. Bwana ameleta neno la wakati kuwainua watumishi wa Mungu wanawake. Watumishi wanawake wanateseka sana mpaka waweze kusimama kwa miguu yao, waanze kutembea, Mungu aanze kuonekana. Wanapita mapito magumu, ni tofauti na watumishi wanaume, kwa sababu wanaume wao wana tofauti kidogo ya wanawake. Siku moja nikapata ushuhuda wa mtumishi mmoja wa Mungu, mwanamume alikuwa anaondoka anaenda kumtumikia Mungu. Kila siku anaenda na Biblia yake, anaalikwa kwenye makanisa, anaenda kuhubiri Injili, anaenda kutoa neno la Mungu. Naondoka asubuhi na kibegi chake na Biblia yake, anaenda kwenye huduma bila wasiwasi, bila wasiwasi, kila siku, mwaka, miaka, nenda rudi, akifanya huduma ya kumtumikia Mungu. Lakini nyumbani kwake alikuwa na mwanamke na watoto siku zote. Siku zote za maisha yake yule mtumishi wa Mungu alikuwa anaenda kumtumikia Mungu. Anatoka nyumbani amevaa suti yake nzuri, amechukua na begi lake, ameweka Biblia, anaenda kumtumikia Mungu. Lakini nyumbani alikuwa hajui watoto wanasomaje wala watoto wanakula nini, ila kwa nguvu iliyokuwa nyuma yake yule mwanamke aliyekuwa naye ndiye alikuwa anatunza watoto wake kwa kuzikika. Yule mwanamke alimuhifadhi mume wake, aliweza kutunza aibu ya mume wake mpaka siku Mungu alipotaka kumuita yule mtumishi wa Mungu. Mwanamume yule Mungu alimuita mbinguni. Watumishi wa Mungu wakaenda wakaanza kuandaa taratibu za mazishi za yule mtumishi wa Mungu mpendwa, wakaandaa taratibu za mazishi. Lakini nyumbani kwa yule mtumishi palikuwa ukiwa sana, kwa sababu alikuwa hajaweza kutunza nyumbani kwake, ila aliweza kuzitumikia mbingu. Na kwa sababu nyuma yake kulikuwepo na mwanamke mwenye hekima, alimtunzia siri yule mwanamume. Siku ya sherehe yake ya mwisho ndipo muonekano wa maisha ya wale wanandoa ulipoonekana, kumbe ulikuwa ni mazingira ya kuzikika sana, kwamba mahitaji ya watoto nyumbani, chakula, mavazi, ada ya shule, yule mama Mwanamke yule ndiye aliyekuwa anahangaika na watoto. Mwanamume yule alimtumikia Mungu vema pasipo shaka. Niseme hivi kwamba tofauti ndio hii. Kwa siku za leo, akitoka mwanamke anaenda kumtumikia Mungu, asipojali nyumbani, lazima yatokee maneno, lazima roho ya mwenyeji iinuke kwamba huyu mwanamke ni mzururaji, huyu mwanamke hana adabu, huyu mwanamke anamwacha mwanamume wake nyumbani, huyu mwanamke kila kitu atanyoshewa kidole yule mwanamke. Na wakati mwingine wala mwanamume wake hawezi kumstiri. Ataanza kusema huyu mwanamke kila siku na Biblia barabarani, kila siku na Biblia barabarani, kila siku kiguu na njia, kila siku kiguu na njia. Mtumishi mwanamke, mahali ulipo, Mungu akutie nguvu. Ni wakati wako wa kufutwa machozi, ni wakati wako wa kufutwa machozi. Neno la Bwana limekuja kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Lakini zaidi mwanamke unayepita kwenye jaribu la huduma ambayo Mungu ameweka ndani yako. Mungu ameona kuzikika kwa wanawake watumishi wa Mungu. Inawezekana wewe ni mwimbaji, inawezekana wewe ni mhubiri, kwa namna yoyote umebeba kusudi la Bwana, unatakiwa kupeleka habari, watu wapate kupona, nchi ipate kupona, ulimwengu upate kupona. Mwanamke mtumishi wa Mungu, jipe moyo kama Rahabu, kahaba mkuu alinenewa maneno ya aibu, lakini alisonga mbele, alisonga mbele, alitimiza kusudi la Bwana, alifanya kazi iliyotukuka mbele za Mungu, akapewa jina la heshima. Pamoja na kwamba alikuwa na jina baya sana, lakini leo anapewa heshima ya mwanamke mwenye sifa mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Nasema na wewe mwanamke, mahali ulipo, mwanamke mtumishi wa Mungu, jipe moyo. Jaribu lako Bwana anaenda kumaliza. Jaribu lako Mungu anaenda kukuvusha. Lakini pia nasema pamoja na watumishi wengine wa Mungu kwamba si kazi rahisi kuchukua hatua kwanza kumtumikia Mungu, si jambo rahisi. Wakati mwingine wewe ni mwanamume uko katika ukoo unaotambikia, utaanza kurudi nyuma, utaanza kusema hivi havinihusu, nina